Kwa upande wa environment tunajaribu sana kuleta changes, kuleta sustainability. Tunajaribu kwamba as we go ahead tupate environment ambayo ni safi ya kufanyia kazi na hata kwa watu wote na stakeholders wote waliokuwepo na sisi tunajaribu kufanya kazi nzuri.
Sisi hapa tumejidhatiti katika kuzalisha vipodozi ambavyo tutahakikisha kwamba tunatunza mazingira kwa namna nyingine, au kwa lugha za wenzetu wanaita green cosmetics, kwamba vitu vyote ambavyo ingredients zote ambazo tutakazozitumia mwisho wa siku katika kuzalisha vipodozi tunahakikisha na tumehakikisha kwamba tumeondoa kemikali zote ambazo zina matatizo au zinaweza zikaathiri mazingira. Kwa hiyo kwanza tumejipanga katika kutunza mazingira kufuatia product zetu. Kitu tunachokizalisha ni tunahakikisha kwamba product zetu zinakuwa zinaweza kuoza katika mazingira, na pia hata kama zikitokea imeliki kwenye mazingira isije ikaleta madhara. Kwa hapa kiwandani pia tuna process mbalimbali. Katika hizo process zetu tumehakikisha kabisa kwamba tunapunguza uzalishaji wa takataka katika hizo process, ambapo tuna promote hapa kiwandani kwetu recycling ya vitu mbalimbali ambavyo tunavyovitumia ambavyo vinakuja kuzalishwa kama sub-process waste, ambayo hii hapo tumejitahidi sana katika kueliminate hiyo. Kwa hapa kiwandani kwetu japo tuna eneo dogo, lakini tunajitahidi kidogo katika kumaintain katika eneo ambalo lililobakia halijajengwa, tunajitahidi kuweka miti midogo midogo. Changamoto nyingine kubwa na issue kubwa ni upande wa mifereji. Kwa hapa kiwandani kwetu tayari kwa ndani tumeshafanya paving. Kitu ambacho tulichohakikisha ni kwamba maji ambayo yanayozalishwa kwenye kutokana na mvua, yani kwa lugha za kitaalamu wanaita storm water, hayo maji hayawezi kuchanganyikana na maji ambayo yanayozalishwa kwenye process ambayo inakuwa ni waste water. Kwa hiyo katika kiwandani kwetu tumehakikisha tunajenga mfumo madhubuti ambao unakusanya maji yote ya mvua. Ikisha kusanya, baada ya hapo inaanza kudischarge polepole maji ya mvua bila kuchanganya na maji ambayo yanayotokea katika production.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow amemkaribisha ofisini kwake mkurugenzi wa kiwanda hicho na kusema kuwa amefurahishwa na hali ya mazingira ya kiwandani hapo.
If you are in need or you have ambitions of so doing, you are welcome in my office. Otherwise, we are very glad and very happy to see your environment is very favorable, favorable for your staff, favorable for the customers, and favorable for yourself as a management. So we congratulate you and we request you to keep it up for the sake of our entire community. Otherwise, we appreciate for being here with you. Thank you.
Glory Machare, Tanga Television.